Ndio.
Ambayo ilikuja kupostiwa baadaye
Ndio.
inaelezea kwamba wanadai katika zile pesa za juu zinazodaiwa za mwanzo zinadaiwa karibia milioni 300, milioni 50, milioni 50 na milioni 200.
Ndio.
50 50 ni wakati mashindano yanaitwa Azam na 200 wakati mashindano yanaitwa CRDB.
Azam. CRDB.
Sio? Kwa maelezo yao wao Young Africa. Na kula mle kwa para iliyofuata ilikuwa inahusisha mambo ya CAF. Pesa zile za CAF na nini na nini na nini. Kama unakumbuka kuna barua fulani iko mtandaoni, sio? Onyesha mambo ya CAF. Kwa hiyo ukija ukiondoa kile ambacho wao Yanga wanakikubali kama ndicho walichokuwa wameidhinisha huko kikatwe, wanabakiwa na milioni 226 wao wanadai.
Ndio.
Kama niko sawa?
Uko sawa sawa, milioni 226.
Sawa sawa. 26. Sasa kuna kuwaga na dummy check, si ndio?
Ndio.
Wakati wa ushindi. Mnakumbuka?
Dami check ipo kwenye mashine inakuwepo ndio.
Inakuwepo eh? Nani amewahi kuona dummy check ya milioni 200?
Kwenye mashindano ya CRDB. Mimi sijawahi kuona.
Unanielewa? Hicho kitu cha kwanza. Lakini TFF wamesema wanalipwa milioni 255.
Na tano.
Shindano zima tangu timu ziko 64 sijui huko chini huko mpaka kufika finali wao wanapewa milioni 255.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye mkataba, kwa ninavyojua mimi, mkataba kati ya CRDB na TFF hauna pesa za zawadi za bingwa, haujawekwa pale.
Ndio.
Hakuna hicho kipengele kwamba yes, kiasi hiki ndio kitakuwa cha mshindi.
Prize money.
Sawa? Structure wanaotumia TFF ni ile waliokuwa nayo wakati Azam wakidhamini, na Azam wao walisema watakuwa wanalipa milioni 50 kwa bingwa, na ndiyo maana Young Africa wao sasa wameweka kule 50 50, ila huku chini wameweka 200 ambayo walikoipata hakujulikana.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba katika lile shindano bingwa hapati milioni 200.
Ndio.
Na mwaka jana nani waliingia katikati kama tunakumbuka CRDB waliingia katikati.
Yes.
So hii ndio full season, sawa, ya mashindano hayo. Kwa hiyo ukweli ni kwamba structure ya TFF imebaki kuwa ni milioni 50.
50. Lakini kuna haja ya prize money kuwepo.
So
Kwa.
inategemea, si ni mkataba. Mkataba ni vile wewe na anayeko baina ya pati mbili sio tatu zitakavyo kubaliana. Hata unajua sera nini wale benki nyingine inaitwaje, NBC, hawajasema kwenye huo mkataba yao hakuna kwamba bingwa tutampa milioni 500. Yes, kwa wao mnakubaliana na hela ikitoka TFF wanaamua kwamba bingwa apate shilingi ngapi kwa structure ambayo wamekuwa wameiweka.
Na muda huo timu zinazocheza hiyo ligi au hayo mashindano wanapaswa kujua tokea mwanzo kwamba bingwa atapata kiasi fulani.
Ya ni vizuri wakijua.
Ni vizuri wakijua.
Yes, kwa sababu haijaandikwa popote. Lakini ni vizuri ukijua unagombania nini au ukishinda unapata kitu gani. Ni vizuri ukijua.
Unapata kitu gani?
Nafikiri pia hapo ndipo ambapo Yanga na wenyewe wameamua kuona wacha tuweke 200.
Haya.
Unanielewa? FF hauna pesa za zawadi za bingwa, haujawekwa pale. Hakuna hicho kipengele kwamba yes, kiasi hiki ndio kitakuwa cha mshindi.
Prize money.
Sawa? Structure wanaotumia TFF ni ile waliokuwa nayo wakati Azam wakidhamini, na Azam wao walisema watakuwa wanalipa milioni 50 kwa bingwa, na ndiyo maana Young Africa wao sasa wameweka kule 50 50, ila huku chini wameweka 200 ambayo walikoipata hakujulikana.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba katika lile shindano bingwa hapati milioni 200.
Ndio.
Na mwaka jana nani waliingia katikati kama tunakumbuka CRDB waliingia katikati.
Yes.
So hii ndio full season, sawa, ya mashindano hayo. Kwa hiyo ukweli ni kwamba structure ya TFF imebaki kuwa ni milioni 50.
50. Lakini kuna haja ya prize money kuwepo.
So
Kwa.
inategemea, si ni mkataba. Mkataba ni vile wewe na anayeko Baina ya pati mbili sio tatu zitakavyo kubaliana. Hata unajua sera nini wale benki nyingine inaitwaje, NBC, hawajasema kwenye huo mkataba yao hakuna kwamba bingwa tutampa milioni 500. Yes, kwa wao mnakubaliana na hela ikitoka TFF wanaamua kwamba bingwa apate shilingi ngapi kwa structure ambayo wamekuwa wameiweka.
Na muda huo timu zinazocheza hiyo ligi au hayo mashindano wanapaswa kujua tokea mwanzo kwamba bingwa atapata kiasi fulani.
Ya ni vizuri wakijua.
Ni vizuri wakijua.
Yes, kwa sababu haijaandikwa popote. Lakini ni vizuri ukijua unagombania nini au ukishinda unapata kitu gani. Ni vizuri ukijua.
Unapata kitu gani?
Nafikiri pia hapo ndipo ambapo Yanga na wenyewe wameamua kuona wacha tuweke 200.
Haya,
Unanielewa?
hapo wameona tu waweke 100. Klabu ilikuwa na shiriki
Haitengenezi maana ya nzuri. Kama klabu moja bingwa itapewa milioni 200 kati ya milioni 255 na matimu yako 64 kuandaa shindano mzee, watu wanapewa na manauli sio nini ni mpaka ije kucheza finali unatumia milioni 55.
200 zinazotoka. Ni kweli. Kuna milioni kila mechi kuna milioni 1.5 kwa mgeni iwe.
Lakini yes, lakini kuna gharama za uendeshaji pia. Kuna waamuzi wanapaswa kulipwa, sio? Kuna officers wa TFF wanapaswa kusafiri, wanapaswa kulipwa posho.
Kwa Yanga walitaka kuchukua 200,
Sasa ukitaka 200 kati ya 255 unakula na mbegu mzee.
inabaki 55 tu.
Mbegu zote unachukua wewe. Kwa hiyo hawawezi kutoa hiyo na wala haitengenezi maana halisi, sio? Kwa hiyo labda kabla ya kuandika nadhani wangewauliza kama bwana, kwa ni bingwa hapa anapata shilingi ngapi, alafu wakaclaim kwamba tunadai kiasi hichi. Lakini kwa ilivyo sasa haileti maana kwamba kuna klabu peke yake inataka ilipo 200 kati ya 255.
Hizi timu 60 zitaishije sasa kwenye uendeshaji?
Unaelewa? Si kama unanielewa.
Yeah.
Yanga watu special she. Wewe katika klabu 48 wao peke yao wanataka bodi ivunjwe, unafanya masiara.
Kamanda subiri kwanza. Wanataka kamanda subiri kwanza.
Unanielewa? Kwa hiyo kwanza kwangu mimi haya yalifaa kuwa ni mawasiliano sana ya ndani kati ya taasisi mbili ambazo zinashirikiana. Jana hapa wewe Juma ukuwepo, nilizungumza hapa kwamba namna vilabu hivi vinavyoongozwa, hivi vilabu ambavyo siku mfadhili hajapokea simu siku mbili, watu matumbo joto.
Ndio. Ndio.
Siku mwekezaji akinuna yuko zake Dubai wiki moja, huku timu haiendi. Ni lazima utaenda TFF kwa mzazi wako umwambie, basi sikiliza, nimekwama kwenye jambo fulani, sawa, kwa hiyo sina kudai au tunadaiana au kuna kitu fulani sijui hatujalipana, hebu fanya hivi. Ukiona barua ambazo Yanga wameandika, jamani, tunadaiwa bwana, gharama zimezidi. Mchezaji wa nje sasa hivi mmoja ni milioni 8, sio milioni 4 kama ilivyokuwa zamani.
Imepanda ile.
Kuna barua wametoa milioni 8 mara 12, si ndio?
Ndio.
Tunaomba bwana mlipia hao watu. Lakini huko nyuma, hata huko nyuma waliandika barua pia 2023 wakitaka walipiwe wakati kwenye hela zao ambazo wanadai, sio? Na ukiona kwenye ile jedwali lao hizo pesa hazijawekwa humo. Wana barua wametuma, wana hela ndogo tu dola 450 kati ya makocha wao Milud, sio yule Milud anaitwa Hamdi na yule mwingine Anisi Susambade Anisi.
Wakati anatoka Singida.
Na bana, gharama zao hizi 450 kateni huko mnako tudai. So kuna hayo mawasiliano ya kata huko, kata huko, kata huko. Haya yote yalipaswa kujumuishwa wakati unasema tunataka hatujalipwa hela zetu, kwa sababu kwani mlivyokuwa mnaandika mkisema tukateni hii, tukateni hii, tukateni hii, maana yenu ilikuwa nini?
Hawajatulipa.
Si tuwakate kwenye hela ambazo tumezizuia huku au tunazo sisi, sio? Hata TFF mimi kwa ninavyojua, usikute kuna time national team labda iko kambini, wao hawajapata pesa zao huko unakopaswa kupata kwa watu wao wanaodhamini. Wanaweza kwenda kwa mdhamini kama Azam TV ambaye ana TV rights, au akamwambia bwana, sikiliza, si una mgao wetu utatupa kwenye kota hii, hebu tuwaishie huo mgao ili tuihudumie national team inataka kwenda kwenye mashindano.
Ndio. Ndio.
Si dhambi, kwa sababu wao ni watu wana mkataba na wanafanya wako kwa muda mrefu. Bwana Abubakar Bakhresa anaidhinisha, unapewa hela yako, siku ikitoka anachinja. Sasa huwezi kutoka nje ukasema mimi nawadai Azam hawakunipa kiasi hiki. Kaka, si una barua huku? Sasa kwenye ile barua Unataka tufanyeje?
Pale Ali Kamwe alipaswa kuzungumzia pesa pia ambazo
And it's not Ali Kamwe anymore. It's taasisi.
taasisi ya.
Unaona kwamba kabla hatujatoka nje tulipaswa kujiridhisha na kuweka hesabu zetu sawa sawa ili tujue tunachoenda kudai ni nini. Hata kama ingekuwa wanadai milioni 2, si pesa yako?
Ya pesa yako.
Toka udai milioni 2. Lakini sasa ukitupa sisi kazi ya kuunganisha unganisha barua zenu na huku na hesabu mlizoweka, alafu tuje tuseme, of course tutakuja kusema kitu ambacho hakito kupendeza, itaonekana kama tunawapiga, kumbe nyinyi wenyewe ndio hesabu zenu hamweki sawa sawa. Kwa wekeni hesabu sawa sawa ili mkitoka sasa mnatoka na kitu ambacho kinajielekeza vya kutosha. Na naamini pia TFF baada ya kuona ile press walikaa wakaitana wakasema jamani hawa wanatudai shilingi ngapi? Wakafanya reconciliation, wakatoka sasa na statement ya kwamba mbona kwenye hesabu sisi ndo tunadai, lakini Yanga wakajibu hapo hapo na nini ile press yao, press release ambayo kama tutapata muda nataka tuende kwenye baadhi ya vifungu kidogo
Press release. Kwenye vifungu vya ambayo tuisome, yani kiufupi tuirudie tena, kuna baadhi ya maeneo
vya ile press release baadaye.
Before tutaenda, bado tuna muda.
baada ya
Kabla sijaenda kwa Jeff, jemedari, kabla sijaenda kwa Jeff, hapo hapo kwako. Kama TFF wamewaita Yanga, sio? Bwana njoeni kesho saa 4 tufanye reconciliation, tukae tuone tunafanyaje anayedai. Manake kuna changamoto kwenye mfumo wao wa kufahamu haya masuala ya kifedha, kwa sababu wakupaswa tena kusema sasa kwa sababu press imetoka ndo TFF tena waanze kuwaita wahasibu wa Yanga waende wakae wapitie, na maana mfumo wa kifedha kwenye shirikisho kuna changamoto.
Asielewa maana yake nini, unani swali
Yes, walipaswa tu kujua, yani kwa maana yake TFF si wanajua kabisa hata kama walikuwa nakatana na
yes, no. No, I mean wao inawezekana wanajua, lakini wewe umekwenda public.
Okay. Okay.
Wanafanyaje sasa? Sio wanakuandikia kama kaka, tumesikia ulichokisema, basi tunakuomba uje ofisini tukae tuonyeshane kwamba jamani, hapa mliandika tukawalipa hiki, ni kweli barua yenu hii. Hapa pia mliandika tukawalipa hiki, ni kweli ndio. Hapa hela yenu iliingia kiasi hiki, hapa ilitokaje, hapa mlikuwa hivi, hapa tuliwalipa hii, hapa tuliwalipa hii, mpaka mwisho.
Japo jana pia wangeweza kufanya hivyo kwenye barua yao ili tuone baki ama iliyozidi
No, kwa sababu hayo ni mambo ya kiutendaji baina ya taasisi. Umeelewa? Sio kama umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Taasisi wao waliwaandikia barua, umeiona barua eh? Ile press release ni kwa ajili yetu sisi ambao sio kati ya taasisi hizo mbili.
Ndio.
Wanatuambia tu umma kwamba jamani, hawa watu kweli tumekaa na nini na nini, lakini sisi kwenye hesabu zetu wao ndio tuna wadai na tumewaomba waje kesho saa 4.
Saa 4.
Lakini kulikuwa na mawasiliano ya ndani ambao ni barua pia ilivujishwa, nafikiri barua itoka TFF ikaenda Young Africa ikisema, imesainiwa na Helman Kidifu kwa niaba ya katibu mkuu, ikisema kwamba bwana, sisi tumefanya mambo yetu, tunawaomba basi mwambie mwana mtu wa fedha, sio aje kesho tukae naye ofisini ili tuonyeshane, kwa sababu mfumo wa fedha labda wa TFF hausomani na mfumo wa fedha wa Young Africa, si ndio?
yeah.
Ingekuwa inasomana tukamwambia tu bwana, angalia sehemu fulani iko hivi iko hivi iko hivi, lakini hizi taasisi mbili kila mmoja atumia mfumo wake ili tukae vizuri tuzungumze. Si lazima uje, si tutakuonyesha tu kwetu au tutakuprintia tu ile print out tukupe.
Sure. Ndio.
Si lazima uje na wewe ujiridhishe kwamba bwana, si unakumbuka hapa dokumenti hizi, unakumbuka hapa dokumenti hizi, unakumbuka hapa dokumenti hizi, lakini unaacha tu public ambayo imeambiwa taarifa iko tu vile vile. Si lazima uka clear hali ya hewa kwamba bwana, jamani, ndio hao watu tunaishi nao hivi, lakini sio sisi tunaodaiwa.
Ukaka.
Ndicho nafikiri walichoamua kufanya TFF.
Lakini pia kwenye issue ya prize money hapo nataka niongezee kitu.
Ndio. Karibu.
Unajua Juma, mamlaka ndo ina nafasi ya kujaribu kusimamia muundo wa utoaji wa fedha kwa washindi, kwa sababu fedha inayotoka kwa mamlaka kwenda kwa washindi si tu fedha peke yake ambayo inatolewa na mdhamini. Unanielewa? Kwa sababu kwenye mashindano kuna vyanzo tofauti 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 vya kibiashara.
Ndio.
Kuna ticket, mauzo ya ticket, hapo kuna broadcasters, watu ambao wanaonyesha hayo mashindano, kuna watu wanatangaza hayo mashindano, kuna wadhamini. Kwa mamlaka ndio inaweza ikaangalia kwamba kutokana na aina ya fedha ambayo tumeitengeneza, labda ni shilingi kiasi kadhaa, Maybe hapa sasa tutafanya promotion na vitu vingine, fedha inayobakia ndio tunaweza tukatoa kwenda kwa mshindi. Kwa hiyo sio fedha pekee inayotoka kwa mdhamini ndio inaenda kwa mshindi, na ndio maana hata CRDB walivyokuja na hiyo statement, unanielewa?
Ndio.
Walikuwa wanajaribu kuisafisha taasisi yao na kuepukana na hili tatizo, lakini kiuhalisia ni kwamba sio fedha yao peke yao ndio inaenda kwa mshindi, kwa sababu kuna watu walichukua haki za matangazo kupitia mashindano, wanatoa pia fedha, unanielewa?
Ndio.
Lakini jambo lingine kwenye hii issue ya pili ya hicho kikao kati ya mkurugenzi wa fedha wa